Kwa sababu zabibu ni zao pekee Tanzania, sio Tanzania tu, na kwa ubora wake ni karibu dunia nzima, na ni kwa ubora wa hali ya juu ambapo zabibu yetu, waini yetu ya Tanzania imeonyesha kuwa ni ina ubora mkubwa sana, na soko lake bado hatujaweza kukidhi. Kwanza soko la ndani tu lenyewe bado hatujaweza kulitimiza, kutimiza yale mahitaji yake. Kwa hiyo tumeungana na serikali yetu ya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa jumla kwa kuweka umuhimu na msisitizo mkubwa wa kupromoti zao la zabibu. Watu waelewe faida za zabibu, watu waelewe waini ya Dodoma ndo waini bora zaidi duniani, haiwezi kulingana na nchi nyingine. Kwa hiyo tunaamua kualika watu wa kila kada, kuanzia watu ambao wana teknolojia za kilimo, wataalamu wa mambo ya kilimo na wafanyabiashara mbalimbali, ili kwamba waweze kuja kupata elimu na kuweza kukutana na waini ambao ni bora kabisa na zabibu ambao ni bora kabisa duniani, zabibu ya Dodoma. Tuna tunda au zao au kilimo ambacho cha zabibu ambacho kikiwekewa nguvu kubwa kuanzia elimu, kilimo, uzalishaji, usindikaji, masoko, hili ni zao ambalo linaweza katajirisha watu wengi sana, yaani kwa maana ya kwamba kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na mkoa na nchi kwa jumla. Kwa hiyo mambo ni mazuri hapa uwanjani, na kwa sababu tumeanza maonesho mpaka tarehe 10 na tarehe 10 tarehe 30, samani, tarehe 30 ndo maonesho nini yatakwisha hapa. Kwa hiyo watu katika maeneo yote ya Dodoma kuanzia wilayani na mikoani na hata nje ya nchi wanapotusikia sasa hivi maonesho ndio kwamba yameanza mpaka tarehe 30. Watu wote tunawaalika waje mahali hapa waweze kunufaika na kutokana na mazao haya zabibu na maonesho haya. Bahati nzuri hamna kiingilio hapa. Ni swala tu la mwamko. Ni swala tu la mwamko. Zabibu yetu hapa, kuna watu kutoka nje ya nchi kama Kenya, nchi za jirani hapa, huwa wanaiwai, wanakuja nunua kwa wingi, hata wananunua hata wine. Wafu wanaenda wanarepack, baadhi ya Wakenya wanapaki, wanaweka lebo zao, inaonekana kama ni zabibu yao, alafu wana export wapi? Nje. Na ndio maana tunataka kwamba kama uzalishaji wetu ulikuwa ni kidogo upanuke, ili kwamba tuweze kulimiliki soko lote la ndani na nje. Sasa unajua kwa ubora wa zabibu yetu na kwa ubora wa waini tunaozalisha hapa, ndiyo maana hawa watu kutoka nje wanaiwahi haraka sana, wanakuja kunini? Kuinunua na wanaibeba wanapeleka nje. Kwa hiyo sio kwamba tunathamini sana soko tu la nje peke yake, hata la ndani pia. Na ndiyo maana hapa tunazungumza waziwazi, tunawahamasisha Watanzania na watu mahali popote wanaposikia waje wananunua wine inayozalishwa Tanzania, especially Dodoma, kwa sababu hakuna mahali pengine panazalishwa nini wine inayotokana na zabibu. Kwa hiyo soko la ndani tunalithamini sana, na watu, soko liko wazi na watu waje wachukue zabibu ya Dodoma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.